Unacheza na mjomba Nchumali eh? Angalia dirishani wewe.
Aiya mama weye mzimu.
Tulia bwana mdogo, tuliza munkari. Mimi ni rafiki yako na nitaishi na wewe hapa kwenye hii nyumba miaka yote.
Haunipati bwabwa wewe.
Sasa unatoroka unaenda wapi? Huwezi kunitoroka mimi hata siku moja.
Nakufungia goli.
Acha kufunga mlango wewe.
Nafunga.
Eti nadhani ndo amenishinda. Huwezi kunishinda. Yaani mimi ni zindiko la hili nyumba na nitaishi humu hadi siku utakayotoka. Nitakusumbua hadi usiku wa manane, mshenzi mkubwa wewe. Jamani, Shemtoi, Shemtoi kadivanga, Shemtoi kadivanga, Shemtoi kadivanga. Kadivangula, ai, kadivangula, mami, kadivangula. Nyumba yangu hii, nyumba ya kwangu kabisa hii, mjomba Nchumali. Hiya.
Anataka kuniletea gesi asubuhi na mapema. Vitisho hivyo mimi siviogopi. Mtanitisha mpaka mtachoka. Mimi hapa siondoki na kwenye hii nyumba mimi sihami. Huo mlango kwanza nafunga, hicho chumba siingii tena. Uzuri wake nyumba ina vyumba vitatu vya kulala. Kwa hiyo kama hicho kitakuwa na mzimu nalala chumba kingine. Washenzi wakubwa nyie. Hamnitoi hapa.
Shemtoi, Shemtoi kadivangula, Shemtoi kadivanga, Shemtoi kadivangula, mami, kadivangula.
Wewe umejivanga mwenyewe, mshenzi mkubwa wewe. Mzimu mkalia mwiko. Umekuja kunivurugia lifestyle yangu. Sasa mimi nakwambiaje? Mwambie aliyekutuma. This house is mine and I can't get out of here. Tutapambana usiku kucha. Siondoki mimi hapa ndani.
Nishasema kadivangula, mama, kadivanga, Shemtoi kadivangula, Shemtoi kadivanga, kadivanga, mama.
Naimba ujinga mtupu huyo kunyangishi. Shengelema nini wewe? Kadivanga bibi yako, mshenzi mkubwa wewe. Sasa nakwambiaje anko mjimu? Wewe utaishi kwenye hicho chumba milele na milele. Siwezi kukufungulia. Wewe si umetaka kuishi hapa? Sikufungulii humo ndani. Utaishi humo humo. Hii nyumba ina vyumba vitatu vya kulala. Mimi nitaenda kulala vyumba vingine mshenzi. Unikomoi.
Tutaishi wote baby.
And I can't get out of here.
Aise, Bi Kachala, vipi ilikuwaje? Maana nimepata taarifa zako kutoka kwa Sam, nilikuwa namuuliza akasema kwamba ulikuja shule lakini bwana ulichukuliwa ghafla tu katika mazingira ya kutatanisha. Ilikuwaje?
Mimi ni kweli nilienda ofisini kwa huyu Sam nimuonyeshe video za mke wake akitufuliwa kizazi na Shemtoi live bila chenga amefumaniwa. Sasa ile tu namuita Sam, Sam, dakika chache akatokea mtu kavaa nguo nyeupe na kilemba cheupe. Namuuliza wewe ni nani? Unataka kunipeleka wapi? Akanichukua akanipeleka kwenye kilinge chao cha wachawi. Ni mchawi.
Aha, hatari sana hiyo. Kwa hiyo alikuchukua akakupeleka kwenye kilinge cha wachawi. Sasa imewezekana vipi wewe ukarudi tena? Maana nasikia wachawi wakikuchukua wakakupeleka kilingeni kwao, aidha wakutoe kafara au wakuchemshe supu kabisa. Sasa umewezaje kutoka?
Hapana mkuu, hawakuwa watu wabaya, walikuwa ni watu wazuri tu. Wenyewe walikuwa wanahitaji kitu kimoja tu kutoka kwangu, niwaonyeshe anapoishi Shemtoi, yule mwalimu wa MEMKWA ambaye umemfukuza kazi. Sasa nilivyowaonyesha tu basi tukamalizana, wakaniruhusu niondoke.
Aise Sam, hivi yule Shemtoi ana shida gani? Maana kila mtu anayekuja hapa anamuulizia yeye, Shemtoi yuko wapi? Sijui amenitapeli na mdai pesa yangu hajanilipa. Wengine wanasema sijui amekunywa pombe bila kulipa. Yaani ni matatizo kede kede. Sasa imefika mahali hadi wachawi wanamtafuta. Au ni kama ni mabaraa makubwa haya anayatafuta. Mimi nilimleta hapa kama mwalimu wa MEMKWA na niliona ni mwalimu safi kabisa, lakini kumbe ni mpuuzi kiasi hicho. Mkuu, mimi nilimuona tu yule mtu hajatulia, hajatulia hata kidogo, kwa sababu toka darasani mimi nilikuwa namfuatilia, anawatukana wale wazee wa watu kule wa MEMKWA wa darasani, anawapeleka kama watoto wadogo, yani hajui kwamba ni watu wazima. Yeye anachokifanya kwa sababu ni mwalimu anawapeleka kama watoto wadogo. Nikagundua kwamba huyu hii shule itamshinda, atashindwa kuendesha hili darasa. Kumbe sio darasani tu, hadi mtaani pia kumemshinda. Huu ni mtihani kweli. Sasa niwaambie kitu kimoja. Mtu yoyote atakayekuja hapa mwingine anamuulizia Shemtoi, hebu msijaribu kumjibu chochote, muelekezeni aje ofisini kwangu, mimi nitaongea naye, kwa sababu naona sasa haya mambo baadaye yanaweza yakawa makubwa yakaja kutengeneza CV mbovu kwenye shule yangu. Sawa? Sawa mkuu.
Sawa mkuu. Samahani Sam, naomba tukae faragha, nina mazungumzo na wewe.
Sasa baba, mjomba Nchumali, hivi unadhani lile zindiko tuliloliweka kwenye ile nyumba linatosha kumfanya ule bwana mdogo aturudishie nyumba yetu, au tunapoteza muda? Mimi naona kama tunapoteza muda baba. Tungechukua ushauri wa yule mama, tutafute mwanasheria, tufungue kesi, tuzungumze kwa haki. Ile nyumba yetu tunaipata kwa sababu barua tunayo iliyoandikwa na mwenye nyumba kabisa, Ferdinand Cheo, kwamba ile nyumba ni ya kwetu, tumepewa sisi kama zawadi.
Mwanangu Karunde, hilo swala unalolitaka wewe ni swala la kisomi, linataka kisomo cha hali ya juu. Na kama unavyojua sisi ni mbumbumbu, hatujasoma hata be. Na hilo ndo swala ambalo limefanya tutapeliwe. Leo hii tena unataka twende mahakamani kwa kisomo gani? Hatuna elimu ya kuendesha kesi mahakamani sisi. Sisi cha kwetu ni uchawi na ndumba. Tutumie ndumba hadi kukuche, tuhakikishe nyumba yetu inarudi. Hakuna haja ya kwenda mahakamani. Mimi nitapambana kwa upande wangu.
Yaani kiufupi ni kwamba baba, tuikatie tamaa tu ile nyumba kwamba tayari tumeikosa, kwa sababu najua hiyo ndumba unaoisemea wewe haitawezekana kumtoa Shemtoi pale kwenye ile nyumba. Yule bwana mdogo ni machachari na ni mjanja kweli kweli, hawezi kuiacha nyumba yake, nyumba nzuri kiasi kile, kwa sababu ya ndumba. Hilo swala haliwezekani baba. Kama sheria imetushinda ni basi ni bora tutulie tu tufanye mambo mengine.
Yaani katika siku ambazo unaongea ufila mwanangu ni leo. Kwa nini hujiamini? Wewe kwa nini hujiamini kwenye njia zako za kiganga na kichawi? Wewe jiamini kwamba una uwezo wa kuutumia uchawi kutetea haki yako, eh? Kwa nini hujiamini mwanangu Karunde? Mimi najiamini. Ndumba lazima imtoe Shemtoi kwenye ile nyumba. Vibwengo vya Shabani Gwere Gwere na nitavitia vibwengo mle ndani. Hawezi kuishi na vibwengo hata siku moja mle ndani. Vitamsumbua usiku kucha, atatoka tu. Usitoe macho mwanangu, lazima uikubali ndumba ya baba yako kwamba ni noma. Na hii ndio njia yako ya pekee. Kisomo mahakamani hautaweza kurudisha haki yako wewe. Tumia uchawi tu. Ndumba moto sio moto.
Moto
Ndumba moto sio moto.
ni moto.
Lazima iwe moto na ile nyumba lazima irudi.
Sijui ni hapa, lakini nahisi ni hapa kwa sababu wameniambia kwamba ni nyumba nyeupe na sijaona nyumba nyeupe nyingine zaidi ya hii. Mama yangu, mwanangu ndo anamiliki mjengo mkubwa namna hii mjini, kati kati ya jiji. Hodi Shemtoi, mwanangu Shemtoi. Kwa kuita hivi tu wala hata nisikia. Lijumba ni likubwa mno hili. Shemtoi. Oh, hanisikii. Ngoja niende nikagonge.
Shemtoi,
Jinamizi laniita lakini silioni.
Shemtoi, Shemtoi.
Ila hiyo shauti mbona kama naijua. Ngoja nitoke. Mwanangu wa pekee, kidume changu mwenyewe, dume la mbegu. Ko? Ehe, huyo anafungua. Aishe, we ni nani unapiga kelele kwenye nyumba ya bilionea? Ushaanza madudu yako hivyo. Mimi sio kama mjomba wako Fuvu, mimi ni mama yako mzazi Shemtoi. Au umekuwa kipofu au nioni? Mama yako hapa Bimlole. Ah, sikujui, bado sijakushoma vizuri. Umesema we ni nani? Ko, we mwanangu, siku hizi wanakuvutisha bangi. Mbona kichwa chako kimevurugwa kabisa? Mimi mama yako Bimlole, unasema bado hujanipata. Ngoja nikuimbie wimbo wako ambao nilikuwa nakuimbiaga zamani, unaupenda. Labda utanifahamu mimi ni nani. Ni mdodo, mami ya mwali ni mdodo, au au, ni mdodo, mami ya mwali ni mdodo, au, mame ni mdodo, hota tenani ni mdodo, au au, ni mdodo, au au. Bado hujanipata tu. Aishe, sikujui wewe.